Ibrahim Chibwana, mwenyekiti baraza la wazee halmashauri ya mji Masasi. Namshukuru sana mkuu wa wilaya kwa sababu leo ni mara ya pili nakaa kikao hiki cha kuonekana Masasi petu hapa panadhalilika sana, hasa mauaji ya kina mama. Na mauaji haya mara kwa mara yanafanywa na vijana. Ukiangalia akina mama hawana makosa yoyote hata kidogo, lakini sasa inajitokeza vijana wanatekeleza haya mauaji. Ingawa vijana wengine wamesema, vijana wengine wote wamekamatwa, wako gerezani na sheria inaendelea mkondo wake, lakini kwa kweli kitu hiki hakipendezi, kwa sababu hili ni kundi la vijana na kundi hili linatakiwa livunjwe, halina maana na halifai. Serikali haitaki, hata sisi wananchi hatutaki. Baraza la wazee halmashauri ya nchi halipendi kuona katika mji huu inafanyika fujo ya namna hii, maana hii ni fujo. Ukiangalia hapa mjini kuna vijana hawana kazi, kazi yao vijiweni, kazi yao ni kunywa pombe tu. Sasa kitendo kama hiki hakipendezi, kinadhalilisha wilaya yetu ya Masasi. Lakini nirudie pale pale kwamba ulinzi na usalama umetuahidi kwamba watafanya kazi, lakini sio kufanya kazi peke yao, watashirikiana na sisi. Ulinzi shirikishi. Nimeliona jambo la maana sana kwa vile viongozi wote wa kiwilaya walikuwepo katika kikao hiki, na tunashukuru mkuu wa wilaya. Kwa kweli huyu mama ni mama kweli, kama alivyosema rais wetu ni mama na huyu ni mama. Kwa kweli akina mama wana mkazo wa kila kitu. Tunashukuru sana, anatulea na tunaamini huyu mama inawezekana tungesema asitoke Masasi hapa kwa sababu anafuatilia mambo sana. Mimi niseme tu serikali pamoja na sisi wananchi wa Masasi tuzidi kulinda amani, maana kinachotakiwa ni ulinzi wa amani. Sasa kusema polisi peke yake haitoshi, kwa sababu polisi wako wachache na vitendo hivi vinapofanyika polisi hawawepo. Tunayefanya jeuri hii watoto wetu, na sisi wazee inatakiwa hao watoto tuwakanye huko majumbani kwamba kitendo hiki hakiwezekani, hakikubaliki mbele ya sheria na mbele ya jamii. Kwa maana hiyo, Masasi imetoka sifa mbaya ya kuonekana mauaji. Wanawake 8 ni kijiji hicho. Sasa kufanya hivyo, manake wengine wangekuwa walimu, wengine wangekuwa yaani sehemu mbalimbali tu za idara. Sasa tunapoteza jamii bila sababu ya msingi.
Mimi nashukuru kwamba kuna juhudi kubwa ambazo zinafanywa na uongozi wetu wa wilaya kuweza kutukutanisha mara kwa mara, lakini tutengeneze uelekeo wa pamoja kwenye maendeleo ya eneo letu. Na kuna jambo ambalo limetokea au naweza nikasema limeshika kasi karibuni la mauaji ya akina mama na hasa mabinti, mauaji ambayo yanaambatana na udhalilishaji mkubwa wa ubakaji, jambo ambalo hatulikubali kabisa sisi kwenye jamii yetu ya Masasi. Na sisi Masasi kwa kawaida kiutamaduni tulikuwa tushuhudii hayo mambo, lakini kwa hivi karibuni kuna ongezeko kubwa sana la matukio ambayo yametupelekea tutengeneze mshtuko mkubwa kama jamii. Kwa hiyo tulikuwa na kikao leo ambacho Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alikiandaa na alialika wadau mbalimbali, hasa viongozi wa dini kwa dini zote ambazo ziliwakilishwa na dini kuu mbili za Ukristo na Uislamu, lakini pia viongozi wa mila na jamii ambao ni mamwenye na mapia mwene ambao ni machifu kwa maeneo yetu haya, lakini pia na wakuu wa taasisi mbalimbali ambazo ziko Masasi, vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo viko Masasi, na wadau ambao tulifikiri kwamba ni muhimu sana. Na mimi mwenyewe kama mbunge wa jimbo la Masasi mjini nilishiriki vizuri sana kwa sababu ni jambo ambalo jamii ambayo mimi ndio mwakilishi wao inaathiriwa au inakumbwa nayo matukio. Kwa hiyo tumezungumza mengi na tumekubaliana kwamba matukio hayo kwa taarifa za awali za vyombo vya usalama ni matukio ambayo hayafanyiki na mtu mmoja au kikundi kimoja. Kwa hiyo ni matukio ambayo yanajitegemea. Kwa hiyo ukipima unaona kwamba kuna mwanguko mkubwa wa maadili.
Ndio unapelekea vijana wengi kujitumbukiza kwenye matatizo hayo na kuhisi kwamba kubaka na kuondoa uhai wa mtu ni jambo la kawaida tu kwa jinsi ambavyo mtu mwenyewe anataka. Kwa hiyo tumezungumza kwa kina, wazee wetu wamezungumza, viongozi wetu wa dini wamezungumza, na viongozi wa kimila wamezungumza, na wadau mbalimbali, na tumekubaliana kwamba la kwanza tuendelee kutoa hamasa na elimu kubwa kwa jamii kwamba lazima tuamke na jamii jitambue kwamba ni jamii ambayo inatakiwa kuishi salama, na usalama wetu sisi unaanza kwa sisi wenyewe. Vyombo vya ulinzi na usalama kazi yake kubwa ni kusimamia usalama uliopo. Na kwa sababu polisi au mkuu wa wilaya hawezi kujua dhamira ya mtu moyoni kwamba usiku huu ataenda kumdhuru fulani, huwezi kujua. Lakini la pili tuliona kwamba kwenye kutengeneza hizo dhamira njema kwa watu, viongozi wa kijamii na wazee washike nafasi zao kwenye jamii kwa kuweza kuwakalisha vijana, kuwalea vizuri, kusisitiza kuhusu malezi, na ambako mimi nilisema pia kwa mfano kama chama chetu cha Mapinduzi kina upande wa UWT ambao ni Umoja wa Wanawake Tanzania, kwa Chama cha Mapinduzi ambayo kwa ujumla wake wanasikilizwa na wanawake wote bila kujali vyama vyao, waweze kuendelea kutoa hamasa kwa jamii na hasa kina mama wasikubali watoto walelewe na dunia, wawalee wao wenyewe. Lakini la pili, kwenye Chama cha Mapinduzi tunayo jumuiya ya wazazi ambayo imesisitiza sana kuweka mkazo kubwa kwenye upande wa elimu, malezi na mazingira, na kutengeneza miongozo mbalimbali ya wazazi namna ya kukuza jamii. Kwa hiyo nayo ile nikasema kwamba tufanye majukumu yetu pia upande wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu sisi ndio tunaaminika kwenye jamii kama chama cha siasa kwa sasa, na ni imani yangu kwamba ujumbe wetu ulisikika vizuri. Lakini viongozi wa dini wana jukumu kubwa sana la kumtengeneza mtoto au mwanajamii baada ya kutoka kwenye jamii kule sasa kuja kwenye imani. Na ili tuweze kudhibiti vizuri matukio ya namna hiyo, mimi nilishauri kwamba viongozi wa dini wana jukumu la kutengeneza dhamiri njema katika mioyo ya kila mmoja wetu, wao kwa kupitia mahubiri yao, kupitia miongozo yao, lakini pia mafunzo mbalimbali ya kikanisa, lakini pia na ya kiimani ya Kiislamu, waweze kutuogopesha kuhusu uwepo wa Mungu. Lakini pia na tunajua wote tunafuata Torati. Waislamu wanajua nini inaitwa Taurati ambayo Nabii Musa alipewa na Mwenyezi Mungu. Katika amri ya tano tunaambiwa tusiue, kwa sababu kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu amemuumba, wewe huna mamlaka kutoa uhai wake, huna mamlaka hayo. Kwa hiyo tukumbushwe mara kwa mara, tutiwe woga wa kiimani, tuhofu kwamba Mungu yupo anatuona, na ni dhambi kubwa kuchukua maamuzi makubwa ambayo ya kubatilisha maamuzi ya Mungu kwamba nataka huyu awe hai, alafu wewe unajiamlia tu kwamba umtoe. Kwa hiyo wakitutengenezea hizo kupitia mahubiri yetu ya kila Ijumaa kwa wenzetu Waislamu, Jumamosi kwa upande wa Sabato na Jumapili kwa Wakristo na wa imani zinginezo ambazo zinamwelekea Mungu, naamini kabisa kwamba jambo hili litaondoka miongoni mwa vijana ambao ndio washiriki wakubwa wa matukio hayo katika washukiwa, lakini pia na jamii kwa ujumla itakuwa wakali na kuunganisha nguvu, kuungana pamoja, kukemea, na kila kijana ajione kwamba anawajibika kwenye jamii yake. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumekubaliana pia kwamba tuwe na mikutano namna hii ya mara kwa mara, na leo ilikuwa ni wawakilishi hao, lakini pia tumeazimia kwamba basi tufanye kikao kingine kwa kuwaita vijana ambao watawakilishwa na makundi mbalimbali kwenye wale vijana bodaboda kwenye vituo mbalimbali, lakini pia tuwe na kina mama ntilie, tuwe na vijana wajasiriamali kwenye maeneo tofauti tofauti, wale ambao ni tunasema kwamba inaonekana kwamba wanaathirika, ikiwemo baadhi ya wanafunzi, lakini pia kutengeneza mifumo ya kutembelea kwenye mashule ili tuweze kuongea nao na kuwaelimisha namna ambavyo wanatakiwa kama jamii kujitunza. Na mwisho ni swala la jamii yenyewe, kwamba lazima tutengeneze jamii ambayo inaheshimu wazazi. Watoto wa sasa hivi hawaheshimu wazazi kabisa, na sisi tunaonekana kama tunawapenda sana watoto wetu kuliko watoto wanavyotupenda wazazi, na tunaendekeza watoto kiasi kwamba mtoto anafanya maamuzi makubwa yeye mwenyewe bila kumsikiliza mzazi kabisa. Kwa hiyo anaweza akatoka akaenda huko akatafuta girlfriend, akatafuta boyfriend, akazaa mtoto, mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, yuko ndani tu anafanya kazi au afanyi, yupo tu. Mzazi unaogopa kumwambia mtoto wako, jambo ambalo kwenye jamii zingine hapana. Ukishafikisha miaka 18 uje uendelee na elimu, ondoka katafute maisha huko, na uwezi kuja nyumbani uko na mimba au si na mtoto, unakuja na mume.
Unakuja na bwana ambaye watapokea mahari, utafunga ndoa ukaishi huko. Na tukifanya namna hiyo tutaondoa kabisa mmomonyoko mkubwa wa maadili ambao unatokea kwenye jamii yetu, au tutarudisha basi heshima ya jamii yetu na matukio namna hiyo yakaondoka.